Gulf Coast Countries. Nchi za Ghuba ndizo nchi washirika wa Marekani. Nchi hizo zikiongozwa na Oman, Kuwait, UAE, United Arab Emirates, Iraq, Qatar na Yemen. Ikumbukwe na Iran mwenyewe ni moja kati ya nchi za Ghuba. Sasa kwa nini Iran inashambulia wenzake, yaani nchi za Ghuba? Kwanza kuna kitu kinaitwa petrodollar. Petrodollar ni mfumo wa kiuchumi ambapo mafuta ghafi yanayouzwa kote duniani yanathaminiwa na kulipwa kwa kutumia dola ya Marekani, US dollar only, yaani kutumia dola ya Marekani pekee na sio fedha nyingine. Na Marekani ikawaahidi kwamba itawapa ulinzi. Sasa viwanda vya kusafisha mafuta vya gharama kubwa vinapolipuliwa bila Marekani kuzuia mashambulizi kama ilivyoahidi, kwanza inatetemesha mfumo wa petrodola na pili inawapa mashaka wadau kwamba mbona Marekani hatimizi ahadi yake ambayo walikuwa wamekubaliana. Irani inashambulia kwenye viwanda vya mafuta kwa sababu anajua biashara ya mafuta itasimama. Wao Irani wameshazoea kuuza mafuta bila dola. Kwa hiyo mashambulizi yanapovuruga soko la kawaida la dola, kama ikiendelea kwa muda mrefu, nchi zingine zitaanza kutafuta njia za mkato. Hizi nchi za Ghuba kwa miaka mingi zilikuwa zimejiwekeza kwenye biashara. Zilijiwekeza kwenye biashara za usafiri wa anga kwa kumiliki makampuni makubwa ya usafirishaji, mfano
HadithizaSimulizi